Uso siku hizi kuna kemikali ama kuna poda ama kuna cream za pakwa, mpaka yule mtu ukimkaribia utajua hii, nafikiri hata ngozi imefungika. Hivyo manake kuna distemper rangi, kuna na oil paint. Sasa hiyo inayowekwa siku hizi kwenye nyuso za wanawake ni oil paint. Basi waona ngozi haifiki nini, haipati maji. Manake nini? Swala hatuna hapo, mpaka tuifute ile ndio tutawadhe. Hatuna swala kabisa. Tujaribu tuwapambe mabiharusi zetu bila ya kuongeza kope, bila ya kuongeza nyele. Tuanze. Wajua mmoja akianza, kwani hizi harusi zote zilianzwa anzwa. Huyu akaanza kufanya saa 4, kisha akaonekana saa 4 si vizuri, ndio tukaanza dhuhuri. Adhuhuri na mwingine naye akasema tutalisha saa 11, saa 11 tukose swala ya alasiri. Wajua mambo kila yakiwa advanced ndio yaharibu dini, ndio twapotea zaidi. Kwa hivyo tukae kama kikundi sisi cha wanawake na waume. Mimi nazungumza hapa, sizungumzi na wanawake peke yake, nazungumza mpaka na mashehe. Mashehe pia wakae walete mada kama hizi, na ndani ya majumba yenu nyinyi ni makawamu wanaume. Msikubalini wake zenu kujipamba kupindukia. Ukimwona mke wako ama binti yako amebandika kucha, najua hujifita mara nyingi, hawataki kuonekana, lakini hakikisha mke wako, maanake wengi mimi nawaona ni wake za watu walioko harusini. Kwa nini mke wako aje na makucha kama yale?